Good people, I want to tell you something and nipatie masikio, munipatie nyakati zenyu musikize. Listen to this. Umemuona of recent Rigathi Gachagua abuse or insult or dismiss Raila Odinga? Have you seen him recently akifanya hiyo? Umeona Rigathi Gachagua akidismiss, akitukana Uhuru Kenyatta? Huwezi ona, because these guys are on a mission. These guys, they have one common objective. When you strategy, you know what makes politics get divine to be strategic is when you are seeing this kind of arrangements. Sababu some of you people don't understand politics well. You might think when Raila Odinga is with William Ruto, hiyo ndio finali. Kwa siasa haiendi hivyo. Raila is in that government of William Ruto strategically, and I'm repeating, strategically. Many supporters don't understand this. Is there strategically. Believe and trust in me. Uhuru Kenyatta is silent strategically. Si eti Uhuru hajui kuongea. Si eti Uhuru hawezi fanya rally juu ya gari aseme nataka rais fulani. Si eti Uhuru Kenyatta hawezi kosoa hii serikali. He is quiet strategically. Gachagua is moving across the country, pushing people against this government of William Ruto strategically. Raila Odinga knows that. Uhuru knows that. If you see Raila Odinga attack Gachagua, usifikiria watu eti wamekosana. Usifikiria watu wanakosana. Mwenye anaweza fikiria watu wamekosana ni Sudi, Cherargei na wengine. Lakini ile game, ile macho wanaangaliana Raila na Gachagua ni ya kuelewana. It is very strategic. Mkae waungwana wa pole sana. Siasa hiyo ndio inaitwa siasa. The common enemy of these guys ni William Ruto. That's the common enemy. I can tell you and bank this somewhere. The advantage of Uhuru, Raila na Gachagua is only one. Gen Zs, in fact, dismissed William Ruto, dislocated Ruto, or Gen Zs came against Ruto. The people, Ruto used to tell the country that I have the people. The people ran away from him. Then these three guys, Raila, Uhuru, Gachagua, took it as an advantage for them as dynasties. Let me tell you this, and this is very important. Raila Odinga will exit from Ruto at the right time. Usione hii maendeleo eti amepeleka Nyanza hapo ukafikiria hao watu sasa wanaungana mpaka kwenda mbele kwenda mbele. Forget it. I can tell you again, forget it. You keep this clip, you'll come to tell me. Forget it. Hata kuna watu hapo kwa comment section wengine watarudi hapo waanze kunikosoa waniambie wewe endelea kuongea, wewe fanya nini na nini. Nimewaambia hapa na nitairudia tena. Raila Odinga and Uhuru Kenyatta will put this presidential power to the right person come 2027, where they are guaranteed of security and safeguarding of their property ya mababa zao, mababu zao na wengine. Huyo ndio mtu watampatia taraka. Raila Odinga anaenda kuzeeka. Uhuru Kenyatta can't buy, nini vie any elective position going forward. Already is in the apex. So they must give a young man mwenye wako na hope na yeye going forward. Hapa mahali tunaelekea. Hawa hawa ndio watamkalisha Kalonzo Musyoka. Hawa hawa ndio wanakalisha Natembeya. Hizi vitu mnaona hapa Natembeya ameshikwa, sijui Raila anatukana Gachagua, hizo ni vipindi kwa siasa to fool the voters who don't understand the politics. But get to understand very simple. In summary, Raila, Gachagua, Uhuru Kenyatta wataweka hii mamlaka ya 2027 kwa mtu mwenye watamtrust, mwenye ataangalia. Hiyo ndio reality in politics. Then huyo kiongozi anakuja kidogo, atapatiwa nafasi ya kufanya ile kazi ya Wakenya kiasi. So it will be unanimous support to that candidate. Believe in me, I'll keep on updating you because there are facts zenye ziko standing as we move forward. William Ruto is going to face a tough contest 2027. Ruto ulimwona Rigathi Gachagua ni maziwa lala.
Ni mzee ako hapo tu. Hivyo ndio ulichukulia Rigathi Gachagua, si ndio? Ukaona Kalonzo Musyoka ni watermelon. Ni mjamaa yule haeleweki, si ndio? Ukafika hapo ukafikiria Matiang'i is just a normal CS around, si ndio? Eti unamshtua mara moja hivi atoka aende sijui nini na nini, si ndio? Ruto, acha nikwambie ukweli wa mambo. Na hii ni ukweli. Mzee utalia. Unajua ni mara ya kwanza kutakuwa na rais ameserve kwa term moja amepelekwa nyumbani. Itakuwa mara ya kwanza since independence. You will make that history. Believe in me. I can tell you. Unajua kwa nini? Umefanya makosa mingi sana na hauko tayari kurekebisha, and it is late now. Too late. Unaona script zimetolewa everywhere, si shule, si kanisa, si kwa football matches, si kila club in the country, si mikutano ya kisiasa, si kwa masoko, everywhere. The anthem is Ruto must go, ni one term. Mpaka sasa hivi macousin wameanza kutafutana, cousin, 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 cousin. Hiyo lugha ya cousin ni tuko tayari kwa one term. William Ruto, Fred Matiang'i is not a boy. Fred Matiang'i, ukiwa mamlakani wewe Ruto kama deputy president, you understood who Matiang'i was. Matiang'i ameshikiliwa na wananchi maGen Z wengi sana, majority, siongei kuhusu wale minority. Matiang'i ameshikiliwa na dynasties. That's why I said there is Matiang'i moment in the country. Rigathi Gachagua will stick with Matiang'i. Wachana hizi story mnaona hapa eti sijui hamuelewi kunatokea kutaenda wapi nini Gachagua, Kalonzo, sijui ya hiyo arrangement. Gachagua ako jikoni. Gachagua is gonna come with the face of leadership that is anchored in Fred Matiang'i. Kalonzo Musyoka hatakuwa hiyo side yenye unaamini kuwa Kalonzo atakuwa kwingine. Kalonzo atakuwa na Matiang'i. Natembeya ni kijana ya William ya Uhuru Kenyatta, atakuwa na Matiang'i. Kenya, hata kwa your mind mwenye unanisikiza hapa, unajua Matiang'i is the only dawa ya William Ruto. To deal with Ruto, Matiang'i has to be present. That's the truth. We have a mobilizer in this team called Rigathi Gachagua. We have the face of history, Kalonzo Musyoka. We have the legal counsel, Martha Karua. We have leadership, Matiang'i. And that's how the country is gonna move forward. Believe in me, you'll be a one-term president. Ukubali yaishe, tusonge mbele. Lakini ukienda kuleta hizi nini nuksi hapa katikati, Wakenya watakuruhusu. I swear, Wakenya watakuruhusu. Believe in me. Wakenya, tuonane next.